Ambayo inahusu Yanga pale katika uwanja wa KMC.
Tulikuwa kwenye uwanja wetu wa KMC Complex na wallahi wa billahi niwaambie wanayanga waanze kwenda pale KMC wakajichagulie majukwaa.
Okay.
Ule uwanja ni mtamu kwelikweli, tulikuwa hatujajua.
Tama Chamazi.
Uwanja ule ni mtamu. Vyote vyetu.
Ah, okay.
Sisi Yanga Chamazi kwetu, KMC tena kabisa pale KMC ni kwetu kwa sababu ni hela ya halmashauri. Hela yetu ya Tanzania tumejenga uwanja, kwa ni uwanja wetu. Tunacheza pale timu ya wanawake, tunacheza timu ya wanaume, tunacheza timu ya Yanga Kids na Yanga Veterani na wanachama.
Ndio.
Kama mna mechi za matawi, wanataka kufunga harusi uwanjani, wewe ni shabiki wa Yanga, wanataka kufanya send off, mtafute mimi nikupeleke KMC, ni kwetu. Asikutishe mtu, mtafute mimi.
Utafutwe wewe.
Mimi naishi Kinondoni na ule ni uwanja wetu.
Sio atafutwe Chukuchuku au Ahmed.
Chukuchuku nani bana wewe?
Sababu wao ndio wameconfirm tangu mwanzoni.
Chukuchuku ni msimamizi, tumemchagua sisi wana Kinondoni asimamie. Mimi ni mmiliki wa uwanja, naishi Kinondoni, kodi yangu pale ipo.
Wanacholalamika ni kwamba wao walipeleka ripoti tangu mwanzo kwamba watakuwa ndo wanautumia uwanja ule. Nyinyi mlipeleka Chamazi.
Peleka ripoti. Yaani wewe ni sisi vyote ni vya kwetu.
Ah, okay.
Nchi hii viwanja vyote ni mali ya Yanga. Vyote tunaamua tucheze wapi.
Okay.
Sasa pale KMC kwa sababu tumechangia hela yetu ya halmashauri na halmashauri ni mali ya Watanzania, sio tu mpira. Mwana Yanga kama pia wanataka kufanya birthday ya mwanao, nishtue. Mwenyekiti, naomba uwanja. Naenda.
KMC.
Nani atuzuie na uwanja ni wa kwetu halmashauri? Nani atuzuie? Godi, ukitaka kufanya birthday ya mwanao, ukitaka una sijui send off, dada zako labda wana shughuli, mtafute ni uchukulie uwanja KMC, ni uwanja wetu.
Ni kweli.
Tunakuwa tuutumie uwanja wa halmashauri wa kwetu.
Shekhe, na kweli na birthday mtoto wangu anafanya birthday mwezi wa 9 tarehe 20.
Eneo la goli la huku. Mtakata, utafunga, utafanya sherehe yako pale.
Umeconfirm hapa hapa.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Ni uwanja wetu, mimi nakaa Kinondoni.
Na goli.
Mimi ni kaka huyo chukuchuku mwenyewe anafanya kazi KMC akae, mimi nakaa Kinondoni.
Lile la huwa kule au?
Yaani mimi unavyoona nakatwa kodi wapi na wapi, ndio hela yangu imejenga uwanja ule. Sasa mimi nikiwa sehemu nawakilisha Yanga, kwa wana Yanga wote ule ni uwanja wetu.
Birthday ya mwanangu kabisa.
Kwa hiyo wanacheza timu wanaume, wanacheza timu ya wanawake, wanacheza timu ya watoto, maveterani pia kesho asubuhi wanatuanga pale. Veterani wa Yanga wana mechi pale asubuhi. Mashabiki mkiwa mna mechi za matawi niambieni.
Kwani kuna mtu analalamika?
Mamilioni mingi. Mtu analalamika na sio kwako. Yaani wewe hapa kuhusu lakini mishipa inakutoka. Wewe kwako.
Wakati hata nyumba yao ya kuishi wameipangisha.
Nasemaje? KMC Complex ni patamu. Leo tumecheza pale mechi, wale kina dada wamempiga mtu goli 16 kwa mara ya kwanza, imagine. Yanga Princess haijawahi kushinda goli 16. Goli KMC pitch inatembea, unapiga pasi huku unacheka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wana Yanga muende pale mkachague majukwaa. Kwamba labda tawi hili tunakaa huku, Yanga nini nyewe na nini?
Yanga influencer.
Influencer mnachagua eneo lenu mapema.
Sasa
Si jukwaa letu hili hapa. Wakala VPB nao watachagua.
pale.
Sijui On Fire watachagua. Unbeaten watachagua. Fans Yanga Fans Forever watachagua.
Burudani.
Sijui Yanga Keko nini, WhatsApp makao makuu, Yanga Twitter, chagueni majukwaa yenu, ni uwanja wetu pale mkae.
Kwa hiyo tutegemee kuona mechi za ligi pia mkicheza pale.
Na hata kama kuna vikao vya harusi pia, mnakosa ukumbi nitafuteni. Taenda pale pale.
Tutegemee kuona mechi za ligi pale.
Maji kasema.
Shekhe, nimekwambia tumeshaona utamu wa pale. Tutacheza pale, yaani si uwanja tutacheza wote. Msimu complex KMC complex.
Mtakaojisikia. Sawa sawa. Sawa.
KMC Wananchi Complex. Yeye anakaa vizuri KMC Wananchi Complex.
Unaitwaje?
Complex
KMC Wananchi Complex.
Kodi yangu pale ipo shehe. Mkazi wa Kinondoni, KMC Wananchi Complex. Nimekaa utamu
sana.
Sawa sawa.
eh?
Ali.
Na mimi nitakuwa najiita hivyo hivyo.
Na wewe Wananchi Complex.
KMC Wananchi Complex.
Ukibisha tuonyeshe unakaa wapi, umechangia? Wewe una watu wanakaa wilaya ya Temeke, unatoka mashipa shingo wilaya ya Kinondoni.
Kwamba ambao wanatumia kuna changia mle.
Kwetu huko halmashauri uwanja wetu wana Kino, Kino boy wetu ule.
Tuna meya wetu sisi.
Hatuna meya wetu. Na meya mimi meya ajue kabisa kama msemaji nakaa Kinondoni na nikiwa nakaa pale maana yake kama mwenyekiti wa wasemaji ambaye niko Yanga, Yanga yote nakuwa pale mali yetu. Tafanya vikao vya harusi, birthday na sendo pole watafanyia pale pale. Ni kugawa maeneo tu. Eneo hili zuri hapa, eneo hili zuri hapa.
Sawa sawa.
Uwanja wa serikali mtu unajimilikisha. Yaani uwanja wa serikali, halmashauri imejenga uwanja tuutumie, wewe unajimilikisha. Wanakuja watu unanuna. Kwako.
Sasa hapo alijikimikisha nani sasa hapo?
Roho mbaya tu, husda, roho mbaya.
KMC au Simba?
Wako wenye roho mbaya. KMC tumewachagua ni wasimamizi, wamelalamika.
Atakayenong'onika wewe.
KMC wenyewe tunafika asubuhi wanatupisha, wanafanya mazoezi wapi sio Baobab kule.
Wanaojimilikisha ni Simba.
Bao bao.
Wanapisha pale wakazi wa Kinondoni tucheze. Wao ni wasimamizi, wanataka muda ambao uko free ndio wacheze wao. Muda wa wananchi tukihitaji tutatumia. Uwanja wa serikali.
Na serikali si ni wananchi? Sisi wakati Tanzania wananchi ndio serikali, ndio uwanja wetu.
Bisha na hiyo.
Neno wananchi limekaa utamu.
Bisha na hiyo.
Ukiitumia huku unakuwa Tanzania, ukija huku unakuwa Yanga.
Sawa sawa. Ali
Neno wananchi hiyo. Huku unakuwa serikali, huku unakuwa Yanga. Kwa hiyo wananchi tunataka tutumie uwanja wetu, KMC wanaondoka.
Sawa sawa. Ali pia kuna hili linazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Yusuf Kagoma,
Uliza bila wasiwasi, acha kuogopa. Ndo nani wewe?
mchezaji wa Simba Sports Club.
Mchezaji wa Simba
Nazungumza kitu gani?
Mnasema kwamba ile barua ambayo ilikuwa inasema kwamba mseme sio nyinyi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa, sisi kama Yanga hatuitambui na hatuijui. Hatujasamehe na wala hatujafanya chochote na mtu yoyote.
Okay.
Tumeshangaa tu maneno maneno mtandaoni, watu wameandaa barua zao za mchongo mchongo, wanapeana peana, wewe chukua 50,000 pandisha hiyo. Wewe chukua 30,000 na weka comment pale. Yanga hatuitambui na hatujasameheana na mtu yoyote. Na hamna alitukosea. Maana ili usamehe ukosea, hamna alitukosea.
Okay.
Sisi tunachokifahamu kuna shauri letu liko pale kwenye kamati ya sheria, hadhi na wachezaji pale TFF, kuna shauri letu kuhusu huyo mchezaji liko pale. Madai yetu ya msingi ni kudai utaratibu. Sisi hatuna shida na huyo mchezaji kabisa. Ni mchezaji ambaye ukimleta Yanga kikosi cha kwanza haanzi, kikosi cha pili haanzi, na hata ukimshusha kule kwenye under 20 anaweza kagombea namba pia.
Okay.
Kuna mtu kule anaitwa Pogba under 20 ana hatari eneo la chini pale. Hana namba A, hana namba B wala hana namba C. Yanga tunachokitaka, huyu anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini ana timu zake ndogo ndogo, kwa uwezo wa wachezaji hawa wanaweza kuwasaidiana. Ila kwa level ya Yanga A, Yanga B, Yanga C, huyo mchezaji hana namba. Yanga tunachotaka ni utaratibu ufatwe. Na nimewaambia mapema, mwaka huu hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Si mmezoea funika kombe haramu apite? Mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Tunataka utaratibu ufuatwe. Ila tumewaambia, na hii natamka official hapa. Official, na hii ni kauli rasmi ya mwenyekiti wa wasemaji. Huyu kijana tunamtaka ili sasa tusamee hili jambo, anatakiwa atoke public huyo kijana atuombe msamaha kama Yanga. Yaani atoke awaite nyie au aandike barua yeye mwenyewe na aisaini na aipost kwamba Yanga naomba mnisamehe. Akifanya hilo jambo, sasa saa ngapi?
11, 12.
11 dakika ngapi?
saa 12.
Saa 12 dakika 14.
12 dakika 14.
Akitamka jambo hilo dakika 10 dakika 10 tumemsamehe. Dakika hii tumemsamehe hapo hapo.
Kwa hiyo issue ni yaombe msamaha.
Shida yenu yenyewe utaratibu tu.
Utaratibu tu, si hatuna shida naye, utaratibu tu, utaratibu ufuatwe.
Kwa sababu kuna ambao wanasema mmewakomoa.
Akiona utaratibu ni mbaya, tunamwambia tunataka acheze mpira, wachezaji hao wenye viwango hivyo wana timu zao wakacheze. Sio nataka acheze mpira, ila utaratibu ufuatwe. Utaratibu huo tumempa, tumetoa na option. Anatakiwa aje aseme Yanga, naombeni mnisamee nicheze mpira. Akisema hivyo 12 kamili, 12 dakika 1 tumemsamehe. Kama asemi, narudia tena, mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa.
Funikwa.
Yaani ngadu kwa ngadu mpaka mwisho.
Kife. Kife kife.
Wakufa afe, wakuishi aishi.
Na mimi nakwambia msumari hapa.
Yaani mwaka huu ni kama ushakuona ajali ya kwenye meli ile iko inazama. Ndio kama ile Titanic ile. Yaani mwenzio anakufa unamuona na wewe unaishi unabaki. Yaani mnaonana maana unatangulia sasa hizi nakufa, wewe utakufa baadaye.
Okay.
Ndio ajali ya meli ilivyo. Yaani inaanza kuzamia kule kwenye engine tap tap. Kwa hiyo unaona wenzako yule kaenda, yule kaenda, yule kaenda. Na wewe unajua tu mimi muda fulani nitaenda. Kwa hiyo mwaka huu kawaambieni kabisa, Yanga wamesema hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu kuna kombe litafunikwa.
Hakuna kombe litakalofunikwa.
Mwenyekiti,
Wenye mchezaji wenyewe wakiwaita maana ya Simba.
Akiomba msamaha, sisi hatujui kama timu. Na kamati imesema leo, kamati imesema leo ni marufuku huyo mchezaji kucheza.
Hamuitambui Simba.
Marufuku.
Na alichezaje chezaje?
Yaani sio kucheza hata PS marufuku.
Asijihusishe na mpira.
Marufuku. Sasa watie jeuri. Yaani mwaka huu nimekwambia hamna mwanaharamu anakatiza mbele shehe.
Kwa hiyo zile dakika
Kama mtu jeuri ampange.
hali inabidi Fountain Gate lilie.
Nao tutalijadili hilo.
Inabidi tulijadili na dakika zocheza.
Tutalijadili hilo. Maana sasa sisi haituhusu, maana haituhusu. Ila kama sisi ni watu wakubwa tutawashauri Fountain Gate pa kuanzia.
Tashauri Fountain Gate pa kuanzia.
Dadeki mwaka huu.
Kuna timu pia ilitokea kitu kama hichi, wakaambiwa wakae mezani na Simba. Nyie pia wakitaka kukaa na nyinyi.
Sisi hatuna hiyo meza, hatuna hiyo meza kana mtu. Hatuna kabisa hiyo meza. Tushavunja zote, tupo kwenye msimu. Meza za hamna meza Yanga. Tunataka mambo mawili, utaratibu ufuatwe na tunaisubiri kamati ya sheria ifanye kazi yake. La pili, huyu kijana Anatakiwa aseme na aandike kwa mwandiko wake na asitumie peni, atumie penseli. Dia Yanga, mimi Yusufu naomba nipo chini ya miguu yenu kwa maslahi mapana ya kipaji changu.
Kagoma.
Natambua siwezi kucheza, sina namba kwenye timu yenu. Naomba mnisamee jamani, nipo chini ya miguu yenu. Aandike pale na sign, alafu apost kwenye peji yake, aposti pap.
Kwa nini penseli?
Akipost saa 12 kamili, saa 12 dakika 1, anambia Yanga tushamsamehe.
Kwa nini penseli?
Asipenseli maana sasa akaandika na kufutafuta. Akipost 12 kamili, 12 dakika 1, Yanga tushamsamehe, na hili wao haina complain. Mimi ni kama msemaji wa Yanga rasmi nasema, akiposti saa 12 kamili na dakika 1, wala asisubiri kuongea, ajue Yanga tushamsamehe, aende na shughuli zake kwa kiwango chake, ziko timu anaweza kazisaidia huko, aende huko.
Kauli.
Ila kama hilo gumu, waambie hamna meza, tushavunja zote. Hamna meza ya kujadiliana wala
Sitaki mazungumzo.
Wala hamna funika kombe.
meza pekee iliyokuwepo hapa ni meza ya kupanda juu tukicheza nyimbo za Diamond kesho. Hamna meza ya kuongea na mtu yote hapa. Kamati ifanye kazi yake. Narudia tena, mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu
Apite.
Amfunike kombe.
hamna kombe itafunikwa. Mmezoea nyie. Yanga waungwana nao.
Funika kombe mwanadamu.
Hakuna mwaka huu. Aidha useme au tuachie kamati kudadadeki.
Mwenyekiti, kwenye hilo shauri ambalo ninyi ndio mnalitambua lina athiri mechi zote ambazo tayari amekwisha kucheza?
Sijui mimi, wanajua hao.
Fountain Gate.
Wanajua hao. Mimi sijui mambo ya kanuni, wanajua hao, kamati ya nini wanajua huko. Ila Fountain Gate wanajua pa kuanzia, kama hawajui wanicheki. Ni taratibu rahisi shehe. Fountain Gate ndio wameathirika. Wanajua pa kuanzia. Yaani mwaka huu ndugu zanguni.
Fountain Gate ya kucheki.
Namba yangu wanayo. Fountain Gate namba yangu ndio ile 0655 mwisho 15.
Kwingine kuna
Ta!
Ipo kwenye grupu.
Mimi nitawaambia kanuni namba ngapi inaanzia wapi. Yaani asubuhi kesho Jumatatu, kesho weekend, Jumatatu mapema Fountain Gate anakuwa mwanasheria wa mke na briefcase kubwa. Kapiga koti papa anaingia pale bodi ya ligi.
Kumbe ile ni haki yako hiyo.
Kudai haki zake. Sasa umechelewesha mchezaji ambaye ni batili. Unafungwa na mtu batili. Lazima udai.
Zambi nzito.
Wataamua wao Fountain Gate Kama wao wameridhika sawa.
Wanaweza wao wakafunika kombe.
Lakini kama Yanga kwa upande wetu mwaka huu hamna kufunika kombe.
Hakuna kusamehe.
Mwaka huu tumefunga huku, tumefunga huku. Hapa katikati hamna kinachokatiza.
Hatuna majirani.
Bwana, malizia utukumbushe mtoko wa kesho.
Nani?
Kumbushe kuhusu kesho tumalize.
Kesho jamani, tuvaeni kodi za bichi. Tafadhali sana. Usije mtu huku umevaa jeans, utapata shida, utapata michubuko huku. Kuna mechi, utapiga mechi bichi hapa kesho, tutacheza mechi hapa. Tutakuwa kuna shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tuvae kibichi bichi jamani. Kama ni wanaume usijali kuhusu mguu wako. Wewe vaa pants, pendeza.
Halo.
Hii kweli bichi.
Hii.
Umeona mtoko wa bichi sasa?
Nimeuona kaka.
Alafu ninyi mje na majinsi. Mtachelewa.
Watafanya tukose ruksa, wanapita kwenye interview saizi. Sasa unaaga kesho kidogo, mara sikia mara mimi shangazi anaumwa, twende tukamtembelee. Jamani, mashangazi msiumwe kesho.
Tunakubaliana kuomba msamaha na mimi kuomba ruhusa ni sijui nini.
Ni kweli kuomba
Usiombe ruhusa, omba msamaha.
Kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa.
msamaha ni rahisi sana kuliko kuomba ruksa. Wewe cha kufanya kesho, unaona vitu vishaanza kuja Bana, mshuti maandalizi yanaanza.
Ni maandalizi ya
Mshuti vizuri hao, mwambie wa Tanzania kesho kuna burudani hapa.
Sawa.
Lakini msisahau kwamba hamna nini? Hamna mwanaharamu anafanyaje?
Anapita. Sababu kombe alifunika.
Kwa sababu hamna wekeni vizuri hiyo.
Kila la heri.